Naam, karibu kwenye chaneli yetu ya Eladi OG. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe. Na kama kutakuwa ambacho haujaelewa utacomment hapo chini, alafu na sisi tutakujibu. Naomba ushare kwa watu wengine ili wapate kuona na wenyewe mambo kama haya. Chaneli yetu hii ya Eladi OG inajihusisha na mambo ya graphic designing na teknolojia yote ya kimitandao. Basi twende tu, kabla ya yote natakiwa kuwa na application kwenye simu yako ya Android ya Pixellab. Unaenda Play Store yako, unaandika Pixellab, una download, alafu unafuatisha haya ninayofanya. Kama mimi Pixellab yangu hiyo hapo kwenye screen unaiona, basi naibonyeza Pixellab, inakuletea hivi, una cancel hizi text, una cancel. Juu huku kuna emoji ya kudelete, una delete hizi text, una delete text. Basi uwanja unakuwa kama hivi. Mimi kwenye posta yangu ambayo tuta edit leo nataka iwe na color nyeusi. Kwenye screen yako kuna sehemu kuna emoji kama ya double hivi, mkono wa kulia unaibonyeza hii kwenda kutengeneza color huku. Kuna namba 1 hapa mkono wa kushoto ni color, unaingia kwenye color. Basi hapa iko kwenye gradient unaona hapa, lakini wewe unataka color, unabonyeza kwenye color. Basi kuna color nyeusi iko hapa, mimi nataka nyeusi, naibonyeza kwa mfano kama hivi hapa. Basi unapiga okay. Basi unaenda kwenye emoji ya kati hapa, ya pili kutoka kwenye hii A hapa mkono wa kushoto, unaibonyeza hii ya pili hapa. Basi inakuletea kitu kama hichi. Unaingia kwenye input ili ukachukue picha zako. Unaingia kwenye input. Kabla ya yote mimi naanza na logo yangu, naichukua logo kwanza. Basi utaona picha ziko nyingi hapo. Mkono wa kushoto kuna vialama vitatu hivi, mistari vitatu. Unaingia hapa ili kwenda kwenye gallery. Unaingia hapa gallery yangu hii hapa, unaingia hapa kwenye gallery. Mfano mimi nimeisave picha yangu, nimeisave logo yangu kwenye Pixellab. Logo yangu iko kwenye Pixellab, logo yangu hii hapa. Logo yangu hii hapa. Unapiga okay hapa chini mkono wa kulia. Okay. Unaenda kwenye size. Size hii hapa, relative size. Unabonyeza. Basi mimi nataka size ndogo, naipunguza mpaka nataka mpaka 10, mpaka 10, no, 10 na weka 13 hapo itapendeza. Basi napiga okay. Mkono wa kulia hapa kuna sehemu ya okay, unapiga okay. Basi unaenda hapa kwa position, unaingia kwenye position hapa, unabonyeza, unapeleka, unabonyeza, unaipeleka mkono wa kulia. Unaona hapa nini site zilivyo, unaibonyeza hapa, inaenda mkono wa kulia. Nasogeza haka ili kuendesha haraka haraka, unapunguza haka ili kuipeleka taratibu kama unavyoona hapo. Basi kama unavyoona hapo imekaa unapotaka. Basi naingia tena kwenye input kwenda kuchukua picha yangu. Kwenye input naingia tena pale pale huku juu mkono wa kushoto kuna mistari mitatu. Basi naingia tena kwenye gallery, naingia kwenye download hapa, kuna picha yangu nimeidownload hapa.
Hii hapa na ndo naitaka. Basi napiga okay hapa, mkono wa kulia chini hapa okay. Basi inaniletea hivi. Unaweza kaikuza ama kuipunguza picha, lakini mimi sijataka kuikuza, nataka ibaki hivi hivi. So niikuze kidogo kama hapo. Basi unaiona picha inakuwa kama hivi. Baada ya kutoka hapo, naingia kwenye opacity, no, unaibonyeza picha ili iwe kwenye hichi kiviringo. Aha. Na unaenda kwenye opacity hapa, opacity hapa, unaona opacity hapa, unaibonyeza opacity, inakuletea hivi, unaiwasha opacity. Baada ya kuiwasha, nataka kuipunguzia opacity, napunguza mpaka nataka 70, mpaka 70. Baada ya kutoka hapo, unapiga okay hapa mkono wa kulia. Basi baada ya hapo, unaingia kwenye color filter. Color filter iko hapa karibu ya opacity hapa, nabonyeza, inakuletea hivi. Unaona setting yake iko ya 00 kila sehemu, lakini mimi hii ya kwanza hii kabisa naipeleka mpaka kwenye 70. No, naipeleka kwenye 120. No, niipeleke mpaka kwenye 70, naitaka iwe kwenye 70, naiweka kwenye 70 hapa. Basi ya pili hapa naipeleka mpaka mwisho, ya pili naipeleka mpaka mwisho. Hii ya tatu hapa naikuza kidogo, tatu hapa naiweka kwenye 70 na yenyewe naiweka kwenye 70 na yenyewe. Basi ya mwisho hii hapa naiweka na yenyewe kwenye 70. No, ikiwa kwenye 70 itakuwa mbali, naiweka kwenye 40. Nafikiri unaona picha yangu inavyoonekana, picha inaonekana vizuri. Basi unaweza kaingia sasa ku edit text, unaingia kwenye hii A hapa, unaingia kwenye A inakuletea hivi, unaingia kwenye alama ya plus hapa, ingia kwenye alama ya plus. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe channel yetu. Chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa kwa rangi nyekundu, yameandikwa subscribe. Subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification ya miendelezo ya video zingine ambazo zinafuata. Channel yako pendwa hii ni ya Eladi OG. Eladi OG ni channel inayohusika na mambo ya graphic na teknolojia ya kimtandao. Basi unaikuza hii text, unaikuza, unaingia hapa kwenye edit, kuna kialama cha kalamu hapa, unakibonyeza, inakuletea hivi, una delete hapa, una delete juu huku kuna kialama kimoja cha kudelete, unaikibonyeza inajidelete. Mfano mimi nataka kuandika prophet. Prophet. Huku juu kuna alama ya okay, unabonyeza okay huku juu mkono wa kulia okay, inaleta hivi. Unaipunguzia size, unaingia kwenye size, unaipunguzia size mpaka pale unapotaka.
Mfano mimi nataka hapo. Basi baada ya kutoka hapo naenda kwenye font. Font hii hapa AB inaandikwa font. Font, unaingia kwenye font. Mimi nachagua font yangu ambayo ni rahisi tu na ipo huku huku. Chagua font yangu, bado naitafuta font yangu. Font ziko nyingi, font ziko nyingi, font ziko nyingi. Ngoja nione, ngoja nione hapa, niweke hii. No, sio hiyo. Naitafuta font yangu. No, sio hiyo. Bado najaribu kutafuta font yangu hapa. Font, natafuta font ambayo niliitumia. Font yangu nichukue hii, naichukua font yangu hii hapa, bonyeza okay. Unaiona font yangu iko hapa, nitafutia tu size nzuri. Naingia kwenye relative position hapa, naibonyeza katikati hapa, basi naitafutia size ndogo, naingia kwenye relative position hapa, naingia kwenye position, nasogeza kidogo hivi, picha yangu haijakaa kati. Baada ya hapo unaona inakuwa hivyo. Basi baada ya hapo narudi naingia kwenye shape. Hii shape naipunguza, punguzia size mpaka hapo, napiga okay hapa juu. Basi unaiona kama iko hapo. Naingia kwenye relative position, nabonyeza kwenda chini, naona inavyoteremka. Basi naiongezea kuipunguza kidogo, punguza kidogo, mfano hivyo, napiga okay. Naenda kwenye text tena, na edit text, edit text tena, na delete hapa text, na delete, delete. Baada ya kudelete hapo, oh sorry, na edit text, naingia kwenye kialama hichi cha kalamu hapa, edit, naingia naandika Zabu, sorry, Sorry. Naweza nikarudi hapa, naingia input hapa, sorry, niandike hapa, naingia kwenye A, napiga juu, kuna okay juu, kuna okay hapo, naisogezea, naiweka cut, naipunguzia size, naweza kaipunguzia size vile unavyotaka, punguzia size. Mfano mimi nataka iwe hivyo. Hapa naona nilikuwa nimekosea jina hilo, Albinus. Okay, kwa hivyo. Basi naenda naiwekea color yake, color hii hapa. Au no, ngoja kwanza nianze kwenye font. Font yangu hii hapa. No, so hiyo font yangu hii hapa, font yangu hii hapa. Font yangu hapo. Naienda kwenye relative position kuangalia kama iko sawa. Basi naenda kuiwekea color, naiwekea color hapa, naitaka iwe ya color ya njano. Tafuta color hapa, njano hii, njano hii, njano hii, naitaka hii hapa njano. Nafikiri mpaka hapo unaona, na somo letu litakuwa limeishia hapo. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Comment yako muhimu sana hapo chini ili kujua nini cha kufanya, na kama kuna kitu haujaelewa, comment hapo, tutajaribu kukusaidia. Asante.